Viomba vyombo vinavyotetea na kupinga vitendo vya udhalilishaji kumsaidia ili mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 4 aweze kupata haki yake kwa kile mama huyo alichodai mtoto wake kufanyiwa udhalilishaji mara kadhaa na baba yake mzazi anayeitwa Thabit Rajabu Idi. Mama huyo amelazimika kupaza sauti yake kupitia Mawio kwa kudai kwamba tokea alipofikisha shauri lake hilo katika kituo cha polisi Nungwi mwezi wa Oktoba mwaka huu hakuna liwalo, na anapoulizia kituoni hapo hapati majibu. Akieleza kisa cha mtoto wake kufikwa na janga hilo, mama mzazi amesema.
Nimejua mama naumwa ni tumbo, siwezi kukaa vizuri. Nikamuuliza umefanya nini? Akanambia nimeanguka. Umeanguka, umeilikuwaje ukaanguka? Nimefukuzwa ni ng'ombe. Umefukuzwa ni ng'ombe saa ngapi? Kwa sababu ulipotoka skuli kaja kukuchukua baba yako darasani, kakupeleka kwake na kwake kakuchukua mpaka akakuleta hapa nyumbani. Akanambia mama, baba akanitia mdudu wa huku nyuma. Mama, siwezi kukaa, tumbo linaniuma. Kwa hiyo mimi jambo haikuniridhisha. Tulikwenda polisi Nungwi, tukapewa PF3, tukaenda Kivunge Hospital kwa kitengo cha mkono kwa mkono, na majibu yametoka kuwa kaharibiwa. Pia na waombeni mnisaidie kwenye kesi hii, mimi naona uchungu kwa sababu ile jambo kafanya baba mzazi, nalichukuliwa akaingizwa ndani kituo cha polisi Nungwi, lakini kwa siku 3 tu baadaye akatolewa.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Daniel Shila anafafanua zaidi.
Mifumo ya serikali inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Polisi la kwake ilikuwa ni la kukamilisha upelelezi, lakini anayeona kwamba kuna kesi ya kupeleka mahakamani ama la ni ofisi ya DPP. Kwa hiyo tunaposema asubiri, maana asubiri huo mchakato ufanyike, sababu yanaenda kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi sio kwamba lina mamlaka ya kufanya kila jambo, sisi tuna mamlaka ya kufanya upelelezi na kuna dosari tunazoziona sisi kwenye upelelezi, ndio hizo tulikuwa tunazifanyia kazi. Kwa hiyo tukitaka kufanya lazima tutende haki, na kutenda haki ni kukusanya ushahidi na tumshirikishe DPP, atatupa maoni yake, na kama akiona imekaa vizuri, yeye ndio atakayeenda mahakamani. Kwa hiyo yeye aendelee kuvuta subira kama ambavyo jeshi la polisi limemwambia.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Watu wawili wamenaswa na jeshi la polisi huko Ufuoni baada ya kukutwa na ng'ombe wa wizi. Mgeni Akida anasimulia.
Abdul Wakil Maulidi Rajab mwenye umri wa miaka 23 na Hassan Ramadhan Kigoda mwenye umri wa miaka 19, wote wakaazi wa Fuoni Jitimai, wanashikiliwa kituo cha polisi Fuoni na mmoja aliyefahamika kwa jina la umaarufu Nagwa kutimwa mbio pasipojulikana kwa tuhuma za kukutwa na ng'ombe wa wizi akiwa kwenye gari lake wakiwa katika harakati za kumuuza. Ng'ombe huyo ameibiwa Fuoni wilaya Magharibi B na kukutwa Mbuzini wilaya Magharibi A. Mmiliki wa ng'ombe huyo Abdallah Abrahmani anafafanua alivyofanikiwa kumpata ng'ombe wake.
Jana na alfajiri ng'ombe hayupo, kaulizia ulizia, nikaanza kupiga simu, nikatuma wajumbe. Sasa nimetoka vijana wamekuja kununua ng'ombe Mbuzini, na huyo dume washai kumuona, wakamkuta Mbuzini kama mapindi ya saa 5 5, wakanipigia simu, bana, dume wako kaibiwa. Basi yuko huku Mbuzini. Kufika maskani kimya kimya, kamkuta ng'ombe kafungwa pembeni na gari lake amechukua. Vijana amejificha, tukazongea zongea, tukapata wawili, mmoja kakimbia, jina lake Chundu au kwa jina anaitwa Nagwa, ndo maarufu wake wa wizi.
Diwani wa wadi ya Bububu Ramadhan Juma Mkanga anaeleza hatua alizozichukua za kuwakamata watuhumiwa hao.
Kaniambia wana ng'ombe wao ambaye ameibiwa Fuoni, lakini wamemuona huko eneo la Mbuzini. Bahati nzuri tulipofika tukamkuta kweli huyo ng'ombe, lakini wao wanasadikika kuwa ni wezi, walikuwa wanaanza kukimbia. Sisi ni kwamba wameiba Fuoni. Kwenye ng'ombe walishashukuru Mungu, lakini ndio Mwenyezi Mungu kadiru, wale ilibidi watafute ng'ombe mwingine. Walipokuja wakamuona ng'ombe huyo, ndio waliotaka kuuziwa huyo huyo.
Nikiripoti kutoka Mbuzini wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Na sasa tupate taarifa kutoka kwake Salma Hamisi.
Samuel Ali Mchombora maarufu Rasta mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Kisauni ambaye alimdhalilisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4 jana amehukumiwa kutumikia chuo cha mafunzo miaka 40 na mahakama ya mkoa Vuga. Mbele ya hakimu Taki Abdallah, imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Mariam Abdallah kwamba tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023 saa 6 mchana huko Kisauni wilaya ya Magharibi B alimtorosha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4 ikiwa ni kosa la kwanza, na muda huo huo kutenda kosa La pili la kumbaka. Kesi hiyo ilifunguliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023 na idadi ya mashahidi watano walitoa ushahidi wao na mahakama kuridhishwa na ushahidi huo na kumhukumu kosa la kwanza la kutorosha atumikie miaka 10 na kosa la pili la kubaka atumikie miaka 30 na kwa jumla ya miaka 40. Hata hivyo, mahakama imeamuru hukumu hizo ziende sambamba na mtuhumiwa huyo atatumikia chuo cha mafunzo miaka 30 na kulipa fidia ya shilingi 500,000 kwa mtendewa. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Shukran Salma Hamisi. Ahadi hewa za kupatiwa ajira walizopewa baadhi ya wananchi kutoka kwa matapeli zimepelekea wananchi hao kupaza sauti zao na kuomba msaada. Ridhiwana Hamisi anaripoti.
Mara kadhaa taasisi za serikali pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama vimekuwa vikitoa taarifa kwa umma vinapotaka kuajiri watumishi wapya, na kubwa zaidi kusisitiza wananchi kutokubali kurubuniwa na madalali wa ajira kwa kutakiwa kutoa fedha ili kupatiwa nafasi hizo. Cha kushangaza ni kuwepo baadhi ya wananchi kutokufuata maelekezo hayo ya taasisi na kuendelea kutoa fedha. Kisheria jambo hilo ni kosa na linahesabika kuwa ni rushwa. Baadhi ya wananchi waliotoa fedha kwa tamaa ya kupatiwa ajira vijana wao walizungumza na Mawio na kueleza yaliyowasibu.
Mmoja anaitwa Muna Muhamed Hamisi, mwajiriwa katika mawasiliano mambo ya leseni, katutapeli pesa, kasema kapewa kibali cha kuchukua watu akaajiri tuingize kazini, lakini sheria inavyomruhusu kwamba kwa kila anaohitaji ajira atoe 200,000 au 300,000, masimamo 500,000. Na juzi kakamatwa akapelekwa kituoni, tumeenda kuripoti Kwerekwe, tukaambiwa Jumatatu tunapewa haki zetu. Tunashangaa jana akapewa dhamana, sisi mpaka sasa hivi tunahangaika, haki yetu hatujui tuko wapi.
Katuhadaa, akasema kama kuna kazi, kumbe sio kweli. Kwa hiyo katutapeli, kuna lotoa 400,000, kuna lotoa 300,000, kuna lotoa 600,000, yani alimradi hapo kipiga hesabu pesa chungu nzima. Hapa mawasiliano tumemfuata yeye kwa sababu hapa ndo ofisini kwake na wafanyakazi wenzake tumeonana nao, ndo tunasema hiyo ndo tabia yake, atuvuruga kweli kweli, tumehamanika hapa tafrani.
Mawio alimtafuta mlalamikiwa Muna Muhamed Hamisi kutaka kufahamu malalamiko hayo dhidi yake yana ukweli gani, na haya ni majibu ya Muna.
Sasa mimi nakwambia tena mwandishi, mimi sina uwezo wa kumpa mtu kazi na wala sijachukua pesa ya mtu kumwambia nitakupa kazi. Nimemaliza.
Kufuatia kuwepo madai ya malalamiko hayo kufikishwa katika vituo kadhaa vya polisi ndani ya mkoa Mjini Magharibi, lakini hakuna kinachoendelea. Mawio amezungumza na kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu, ameeleza.
Yaani swala la kumpa mtu pesa, kuambia utapata ajira, imekuwa ni kero sana, wananchi wanatapeliwa sana kwenye eneo hilo. Niwaombe tu wananchi kwamba unapotaka ajira, yako maeneo sahihi ya kuomba hizo ajira. Kama unaona una shaka, tafuta watu ambao ni viongozi wako kama masheha, watu wenye ufahamu nao wajua, watakushauri njia bora ya kufanya kuliko kukimbilia kufikiri utapata kazi kiurahisi, alafu matokeo yake ndio hivyo unaporwa. Na wasisubiri wakaporwa ndio waje kutoa taarifa polisi. Wakiona wana shaka na mtu, wajulishe polisi, kuna mtu anataka kumpa mtoto wangu ajira, lakini nina shaka, hebu nisaidieni kuona uhalali wake. Sisi tutashirikiana mapema ili tuzuie hayo mambo yasitokee.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.